Kwa jina naitwa John Seka, mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani, na leo tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kujaribu kupenyeza elimu kuhusu masuala ya usalama barabarani, na tumefanya hilo kwa kutambua kwamba ajali zimekuwa zikiongezeka kila siku, na katika hali hiyo tumeona kuna umuhimu na sisi kama mabalozi kuanza kupaza sauti kuhusu ajali za barabarani. Tunachokifanya kikubwa tumekuja stendi ambako tunahakikisha kwamba tunatoa elimu kwa abiria kuhusu usalama barabarani, kwa maana ya ni namna gani ya kuenenda wakiwa kwenye magari yao, kwa maana ya kutambua zile kanuni za msingi za usalama barabarani, kujua ni namna gani ya kufunga mikanda lakini pia tunaenda mbele zaidi, tunawakumbusha haki na wajibu wao wanapokuwa kwenye usafiri, kuangalia masuala ya mwendo kasi na kujaribu kuyatekeleza. Pale wanapoona dereva anakiuka mwendo kasi au anaendesha gari kwa kasi sana, kumkanya, kumkumbusha na ili aweze kupunguza mwendo. Lakini pia tunajaribu kuwajengea uwezo kufahamu haki zao na wajibu wao wanapokuwa, kwa maana ya haki yake kwenye masuala ya nauli, haki yake kwenye masuala ya mizigo na namna gani safari yake inaweza kuwa salama kutoka pale kuelekea anakoelekea. Lengo hasa la kufanya haya ni kujaribu kujengea wananchi uwezo wa kufahamu kwamba usalama barabarani ni jukumu la kila mtu na wote tuna wajibu huo wa kuhakikisha kwamba usalama barabarani unalindwa na wakati wote watu wanasafiri wakiwa katika hali salama. Na haya yote ni utekelezaji wa mradi wetu ambao tunajaribu kuingiza mabadiliko ya sheria za usalama barabarani ya mwaka 1973 ili tuweze kuwa na sheria bora zaidi zitakazoweza kuzuia ajali. Tunaamini kabisa kwamba kwa kushirikiana na wadau kwa maana ya polisi, SUMATRA, TIRA na wengine, ajali za barabarani zitapungua sana au ikiwezekana kuisha kabisa.
Naitwa Amos Magina Madu, naendesha Prince Ahmed. Hali ya usalama barabarani, naona tunakumbushwa ni vizuri na watu wa usalama barabarani, maanake tunapojisahau kidogo watu wanapiga flash kidogo kutusafisha. Makosa huwa yapo, lakini mi naona hali ni nzuri tu, na naomba usalama barabarani waendelee kuwa wanatukumbusha. Mimi wito wangu hasa madereva wa mabasi, naomba tutii amri, tufate sheria za usalama barabarani na tuepushe mambo mengine ya ajali za ambazo hazitegemeki. Mimi naomba tuwe waangalifu, tufate alama na michoro ya barabarani pia.
Sisi kauli yetu bwana, bado sheria inatubana sana kwanza. Pili, wanahamasisha madereva wa mabasi tu, lakini basi hizi, yani barabara hizi zinatumika na magari ya aina nyingi sana, na dereva wa basi sawa anabeba abiria, lakini kinachofanyika pale kwamba ajali zinakuwa nyingi kutokana na malori yamekuwa mengi, mifugo imekuwa mengi, matumizi ya barabara yamekuwa ni, yani barabara ni ile ile ya zamani, lakini maongezeko ya magari zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo hata kama mkiwa mnatuhamasisha sisi madereva wa mabasi, mngejaribu kuhamasisha madereva wote, si kwa upande mmoja tu. Madereva wanatakiwa wahamasishwe wote, wa mabasi, wa mikokoteni, wa nini. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tumebana upande mmoja tu, lakini tofauti na serikali inavyotarajia. Kwa hiyo ajali hizi zitapungua endapo tutahamasishwa madereva wote wa mabasi, wa malori, waenda kwa miguu, pikipiki, wote tukihamasishwa, ajali kidogo itapungua. Wito wangu kwa madereva wote, tuzingatie sheria za usalama barabarani, tuwe na busara hata tunapoendesha magari, na tuwe na elimu ya kutosha kuelewa kwamba huyu mtu kafanya nini. Unaona? Sio unaendesha tu gari, una mawazo mengine nyumbani, una mawazo ya watoto, una mawazo ya shule.
Unapokuwa kwenye chombo cha moto unatakiwa ufuate chombo cha moto tu, usifuate kitu kingine chochote.